Cha kwanza ni kuhusu kusoma abroad. Mfano labda nikamaliza nikagraduate vizuri, kuna chance ya kupata ajira huko huko? Alafu na kingine ni kama mtu hauna uwezo financially vizuri kihivyo, you guys provide loans au something hivyo ya kuniwezesha kusoma nje? Na kingine, I need more clarification kwenye kozi ya geology.
Alright. Nianze na clarification kozi ya geology. Kozi ya geology na kozi ya mining engineering zinafanana. Zote zinadeal na miamba, zote zinadeal na uchimbaji, zote zinadeal na content zinazopatikana kwenye miamba, zote zinadeal, japokuwa geology inaweza pia ikawa applied kwenye ujenzi. Kuangalia aina ya miamba unaweza ukajenga na nini. Mining itaenda specifically katika uchimbaji wa madini. Kwa hiyo kozi ambayo ningemshauri mtu asome, angesoma mining engineering kuliko geology. Huo ni mtazamo wangu. Kwa sababu end of the day mtu anayesoma geology soko lake liko kwenye madini. Sasa eneo la pili la mikopo, ndio Global Education Link ina mikopo isiyokuwa na riba kusoma nje ya nchi, lakini mkopo ule unalipwa na nani? Na mzazi, na hauna riba. Kwa hiyo kama mzazi hana full funded, mzazi anapewa mkopo. Akipewa mkopo yeye mzazi analipa taratibu, ada inalipwa 100%. Namba tatu, kuhusiana na ajira. Ajira zipo katika nchi zilizoendelea. Mwanafunzi anayesoma Marekani, anayesoma Canada, lakini kwa Uingereza is even better. Uingereza mwanafunzi unapoenda kusoma unapata kitu kinaitwa graduate route visa. Unapomaliza masomo unapewa miaka 2 ya kubaki Uingereza kutafuta kazi. Miaka 2, na ukipata kazi unaendelea kubaki huko. Kwa hiyo ni eneo la kazi.